Nchini Tanzania hivi sasa kuna hadithi ambayo inaendelea, hadithi ya mjadala kuhusu kile ambacho kinaitwa kukabidhiwa kwa bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine kwa Waarabu. Lakini sisi katika GG Podcast hapa hatuzungumzia sana kuhusu mkataba unaozungumziwa hapa na mapungufu yake au makamilifu yake, tutachukua kile, si jambo ambalo ni mjadala wetu kwa leo au mazungumzo yetu kwa leo hapa. Mazungumzo yetu kwa leo ni mjadala wenyewe, namna ambavyo unaendeshwa, hisia kali za ambacho wengine tunadhani kwamba za kibaguzi, na hisia kali ndani yake pia kwa kipengele cha dini. Nimeungana hapa, nimemwalika Bwana Mohamed Said, mwanahistoria huyu, mwandishi wa siku nyingi ambaye makazi yake yapo Dar es Salaam nchini Tanzania. Nimeungana naye kuzungumza hapa kuhusu hiki ambacho kinaendelea nchini Tanzania hivi sasa na kutaka kupata maoni na mtazamo wake. Bwana Mohamed, somo yangu, karibu sana kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi.
Asante somo yangu.
Naam,
Mimi nitaanza kwa kusema
tafadhali tuende moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu.
naam,
Tuende moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu, hiki ambacho kinajiri hivi karibuni.
mimi nitaanza kwa kusema
Naam, tafadhali endelea.
tumefika fika vipi katika hali hii kuwa leo nchi hii anasimama mtu au anasimama watu wanasema lugha za Waarabu, Wanazungumza habari ya dini. Tumefika fika vipi?
Naam,
Lakini nalotaka kusema ni kuwa haya mambo hayakuanza leo, haya mambo ni ya muda mrefu sana, lakini wale wanaobaguliwa hawana sauti ya kusikika popote.
tayib.
Laiti kama tungelijua sisi historia ya nchi hii, wallahi nakuambia haya yasingetokea. Nataka nikuambie kitu kimoja. Watu nasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameongoza Tanganyika kwa amani, lakini hawasemi hiyo amani ilikuja vipi. Nakwambia turudi mpaka mwaka 1952, Nyerere anakuja Dar es Salaam, anafahamiana na wenyeji wa Dar es Salaam, Na yeye anaonyesha hamu ya kujiunga na siasa za kuwaondoa wakoloni katika Tanganyika, siasa ambazo zilianza nyuma, yeye labda mtoto mdogo. Nyerere nakwambia, kwa sifa zake zile zile alizokuwa nazo, master's degree kutoka Edinburgh, mtu mwenye akili nzuri, muungwana, anaonekana kwa kauli na vitendo vyake, mtu mwadilifu. Na haya siyasemi mimi, haya ananieleza mzee Dossa Azizi kwa sifa zile alizokuja nazo.
Ambaye ni nani kwa msikilizaji wetu ambaye ndo kwanza analisikia jina la Dossa Azizi na unamtaja hapa kwamba alichokueleza ni hicho na kwa hivyo kina uzito, labda kidogo tuambie Dossa Azizi ni nani, pengine kwa maneno.
Dossa Azizi, Abdu Sykes, Hamza Mwapachu, John Rupia, Abdu Sykes, Ali Sykes, hawa ndio walikuwa watu kamati ya ndani ya siasa ya TAA, wanataka kuunda chama cha siasa.
Tayib, twende mbele.
Hao ndio walikuwa wenyeji wake.
Naam.
Mwalimu na sifa zile zile, laiti angelikuwa Muislamu nafasi ile asingepewa. Muhammad, sikize vizuri hapa.
Mm-hmm.
Nakwambia kwa sifa zile zile alizokuwa nazo Mwalimu Nyerere, angelikuwa Muislamu nafasi ile asingepewa.
Kwa nini?
Wazee wa Dar es Salaam, Waislamu watupu
Kwa nini?
katika siasa za TAA, walimtaka Mkristo akamate harakati za kudai uhuru
Na sio kwamba katika rubaa za Waislamu wakati huu waliokuwepo Dar es Salaam hapakuwa mtu ambaye alikuwa ana sifa ambazo zinamkaribia Nyerere.
katika kuunda chama.
Umetaja za kielimu, sifa za ufasaha wa kuzungumza pengine, na sifa nyingine ambazo kadha wa kadha ambazo Dr. Aziz alikwambia. Si kwamba Nyerere aliwapindukia wenzake wote waliokuwepo hapo, Waislamu waliokuwepo Dar es Salaam ambao walimpokea, na kwa hivyo wakasema huyu kwa sababu ya sifa zake hizi ametushinda sote sisi, afaa kuwa kiongozi wetu.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mohamed hakuwa amewapita wenzake kwa mbali hivyo.
Naam.
Kulikuwa na Hamza Mwapachu. Hapo ndipo kwambia 52 53 Abdu Sykes ana barua ya kwenda kujiunga Princeton University. Tatizo la historia yetu ni kuwa haijulikani. Imejenga kuwa Nyerere alikuwa mtu mkubwa sana, hakuwa mtu mwingine yote. Hapana, Nyerere kaingia kwenye nafasi ile kwa sababu ya Ukristo wake. Wazee wetu walisema, Hamza Mwapachu anamwambia Abdu Sykes nyumbani kwake Nansio, na hapo Nansio Abdu kamchukua Ali Mwinyi Tambwe kenda naye kwa Hamza Mwapachu kumjadili Nyerere kumwingiza ndani ya chama cha tano.
Naam.
Kabla yake Nyerere alikuwepo Chief David Kidaha Makwaia, walimtaka yeye ndo aingie 52 53 waunde chama cha tano, na yeye Chief Kidaha aongoze harakati za kudai uhuru. Chief Kidaha hakupenda, na ziko sababu hatuwezi kuzieleza hapa kipindi kirefu. Hamza anamwambia Abdu Sykes, na huyu Ali Mwinyi Tambwe alikwenda naye ndio alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Sasa ukitaka kupata picha nzuri, chukua kundi la Wakristo wa tatu wamekaa kwa siri popote pale, iwe Nansio popote, wanamjadili kumleta katika uongozi wa tano kuongoza nchi Mkristo. Ndio picha itakuja vizuri kabisa,
Muislamu. Muislamu. Nakusudia kwamba Wakristo wamekaa wanajadili kumleta katika uongozi wa chama ukombozi wa nchi Muislamu.
kumwingiza Muislamu. Lakini hapa wamekaa Waislamu na katibu wa jumuiya, katibu wa chama cha Waislamu wa Tanganyika, Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hamza namjibu, namwambia Abdu, mimi namtaka Julius Kambarage Nyerere, namfahamu vizuri, huyu hatatufaa. Sababu yake nini? Harakati za kudai uhuru zote zilikuwa mikononi mwa Waislamu, na akisimama Muislamu, Waingereza watatia fitna, watakuja kuambia hawa, nyinyi mnaona wenzetu wamefungua chama wanadai uhuru, nyinyi mtakuwa wapi? Anzisheni chama chenu. Naeleza haya uweze wasikilize, watazamaji waweze kuona ule uzito wa wazee wetu waliochukua kuondoa chuki za dini, kukataa udini katika nchi hii. Na hapo kuna baraza la wazee linaongozwa na Sheikh Suleiman Takadiri, na baraza zima lile Waislamu tu wote wanamuunga mkono Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini yuko kiongozi wa Waislamu wa Tanganyika nzima, Sheikh Hassan bin Amir, yuko nyuma ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuleta umoja wa watu wote, Wakristo, Waislamu wote wawe kitu kimoja, na nchi itakapopatikana pawe nchi imetulia, hakuna chokochoko za watu kuchokoana katika dini. Na 61 Mwalimu Kambarage Nyerere anachukua nchi. Hali ndiyo ilikuwa hivi, na ukipenda tunaweza kurudi nyuma ukatizama yale mambo ambayo wazee wetu waliweka misingi ile ya umoja aliweka Mwalimu Nyerere kwenye harakati.
Swali hapa Sheikh Mohamed, somo yangu hutajwa sana kama ambavyo umezungumza namna ambavyo Makamu au tuseme nafasi ya Mwalimu Nyerere inatukuzwa, inapandishwa juu, kuoneshwa kwamba sifa zake Nyerere au miongoni mwa kazi kubwa ambazo amefanya ni kuileta pamoja nchi ambayo inaitwa Tanzania, wakati huo ilikuwa ni Tanganyika, kuiunganisha pamoja. Kwa hivyo hii sifa ya umoja wa taifa la Tanzania ni sifa ambalo inaelekezwa moja kwa moja kwa Mwalimu Nyerere. Yeye ndio muasisi wa umoja huu. Wewe hapo watuambie hapana, sivyo?
Kosa kubwa, kosa kubwa, kosa kubwa, kosa kubwa.
Tufanulie, kwa nini? Fanulie.
Mwalimu Nyerere amekuja hapa, mtu alikuwa anamjua ni Joseph Kasella Bantu. Nyerere kapokewa na Abdu Sykes, ambayo Aljamiatul Islamia fi Tanganyika kaanzisha babake Abdu, ambayo African Association ta kaanzisha babake Abdu. Anakuja mgeni, anatiwa ndani ya chama kile, anapewa madaraka. Laiti Mwalimu angefungua kinywa chake akaeleze haya naeleza mimi, kwa mimi jamani, nimekuja Dar es Salaam hii sina ndugu. Nitakwambia kitu kimoja. Mwalimu alipokufa, Abbas Sykes ndiye alikuwa mwenyekiti wa ATC ya Tanzania, na ndio ndege iliyokwenda kumchukua Mwalimu London kuleta Tanzania, Dar es Salaam. Mimi wiki ya pili baada ya kifo cha Mwalimu na kuzikwa, nilikwenda kumpa pole Bwana Abasi. Bwana Abasi alitumia lugha ambayo hata siku moja mimi sikupata kumsikia. Akaniambia, Mohamed, mimi nisingekwenda kuchukua maiti ya Julius Nyerere kama nisingekuwa mwenyekiti wa ATC, kwa sababu waliokuwa hapa leo hawajui kama mimi Nyerere ni ndugu yangu. Mimi nimemwona Nyerere siku ya kwanza na kuja nyumbani kwetu kwa kaka yangu Abdu Sykes. Wanaanza harakati za kupambana na Uingereza. Mimi nilikwenda kuchukua maiti ya ndugu yangu, na akanambia, nilipokuwa kwenye ndege nalitazama jeneza la Mwalimu pale mbele, na mtizama nani Mama Maria Nyerere kawa mtu mzima, na ile kuguza mumewe amekonda, amezidi kuzeeka. Namuona yuko jikoni na mke wa Bwana Abdu, Bi Mwamvua Binti Mrisho, wanapika pale mtaa wa Stanley na Sikukuu.
Nyumba moja, jiko moja.
Naona nimerudi nyuma na waona, nimeleta hili ili watu wajue ule udugu wa Mwalimu Nyerere na wazee wetu wapi. Kote alipokuwa anakwenda huko majimboni, siku zile wakiita provinces, majimbo. Amefika Lindi kapokelewa na akina Salumu Mpunga, Waislamu. Amekwenda Tanga, amepokelewa akina Hamis Kheri, akina Abdalla Rashid Sembe. Amekwenda Moshi, pokelewa na kina Oloto Ahmedi, Yusuf Oloto. Amepokelewa na kina Amina Kinabo, akina Halima Selengia, akina Mama Kiislamu. Tabora pale. Kote huu ndio ulikuwa mshikamano wetu.
Unakusudia somo yangu kwamba hata katika majimbo ambayo kimsingi wakazi wake wengi si waumini wa dini ya Kiislamu, lakini waliokipokea chama mwanzo kabisa walikuwa ni wale Waislamu wachache kwenye miji hiyo, kwenye majimbo haya, na ndio waliokuwa wapokezi wa Mwalimu Nyerere.
Sadakta. Tizama picha za harakati. Mimi naweza kuonyesha picha Mwalimu Nyerere mwaka 55 anakwenda Yuno safari ya kwanza. Mwanzo kule kapokelewa, yuko anasindikizwa na Bi Chiku binti Saidi Kisusa. Huku yuko Bibi Tatu binti Mzee Titi Mohamed, wote hawa wamevaa mabaibui. Huu ndio ulikuwa udugu na mshikamano wetu. Tumefikaje leo hapa Waislamu wamebui?
Swali langu, naam, swali langu linakuja hapo sasa, maanake mpaka sasa umeshanielezea au umeshatuelezea kuhusu namna ambavyo Nyerere akiwa kama mtu anayechukuliwa ni mwanzilishi au katika waanzilishi wa harakati za ukombozi na baadaye uhuru wa Tanganyika iliyokuja baadaye kuwa Tanzania, sehemu ya Tanzania useme au Tanzania bara kwa sasa. Yeye siye kwamba kaanzisha uasisi wa mshikamano wa umoja, lakini yeye kakuta umoja na kajengewa katika umoja ambao watu walishauanzisha huko nyuma. Swali langu linakuja hapa, ipeleke miaka mbele kutoka hapo tuje mpaka sasa, tumefikaje hali ya sasa ambapo nyinyi jamii ya Waislamu wa Tanganyika hasa mahususi mnaona kwamba mijadala ambayo inakuja hivi sasa imekuja na siri na mwamko wa ubaguzi dhidi yenu, mwamko wa ubaguzi dhidi ya Waarabu na vitu kama hivi.
Dakta,
Kwa nini hii kipengele cha mwelekeo wa mjadala mkwenda hivi sasa umekwenda huko? Tanzania imefikaje ilipofika hapo?
hili ndio swali nisijibu mimi peke yangu, wajibu na hao wanaotutizama. Tumefikaje leo hapa? Mwalimu Nyerere anasema katika hotuba yake ya katika Bunge la Jamhuri tarehe 10 Disemba mwaka 62, anasema si rahisi kuondoa tofauti zilizopo za elimu baina ya Waislamu na Wakristo. Si rahisi vile vile kuwafanya Wagogo wa Masai wawe sawasawa na Wanyakyusa na Wachaga na Wahaya. Haya ni makabila, kila mtu anajua kuwa walikuwa wako mbali katika elimu. Asema si rahisi, lakini nia ni kuwa ataweka haki kwa watu wote. Lakini angalia sasa matatizo yalivyoanza. Ubaguzi wa dini umekuja mara tu baada ya uhuru kupatikana. Kigoma, Dodoma, Kigoma na Bukoba palikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na TANU ikawa imewaweka wagombea wake. Wakatokea watu wakasema, sisi hatutowachagua hawa, hatuwatambui, tutaweka wagombea wetu ambao watu wamesoma. Hawa wagombea waliowekwa Waislamu hawana elimu. Hawa ndio watu waliopigania uhuru, hawa ndio walikuwa TANU kindakindaki mstari wa mbele. Lakini akapita TANU ikasimama, zikapigwa kelele, jambo likaelikesha. Lakini tatizo lilikuja mwaka wa 1968, lilikuwa linafukuta chini kwa chini, chini kwa chini, pale likawa ya juu. Serikali imesimama inaunga mkono kundi katika chama cha East African Muslim Welfare Society kujitoa na kuanzisha jumuiya nyingine. Wanasema jumuiya hii imewakusanya Wahindi na Waafrika mahali pamoja, na Wahindi wameshika nafasi nyingi. Tunataka tuwe na Waislamu wa Afrika waendeshe. Hoja zikatoka kuwa Uislamu haubagui, hauna ubaguzi katika Uislamu. Ukiwa Muislamu, Muislamu, mtu atazame rangi yako. Profesa Mazrui alipata kusema kwenye madhara moja Cornell University, anasema Bilal bin Rabah alikuwa na swali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtu mweusi. Akasema hili huwezi kulipata katika kanisa lolote, huwezi kulipata kwenye kanisa lolote. Lakini hiyo miaka 1400 pale kwenye kibla akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza sala, nyuma yake na aliyekimu na alipiga adhana na kukimu ni mtu mweusi kutoka Ethiopia. Huu ndio Uislamu. Lakini si kweli kuwa kilichokuwa kinaleta matatizo ni hawa Wahindi akina Aga Khan ndio walikuwa patroni. Hapana, walikuwa wanajenga chuo kikuu Waislamu, wangekuwa watu wa kwanza kujenga chuo kikuu.
Na kile chuo kikuu hakikutakiwa kiwapo kwa sababu itakuwa ni manufaa kwa Waislamu. Ni kisa kirefu. East African Muslim Welfare Society ikavunjwa, kikaundwa chama kingine BAKWATA, na miradi yote ile ya elimu, kwa sababu hawa East African Muslim Welfare Society toka 45 wapo wanajenga shule kwa Waislamu. Hawakuweza kushindana na shule za wamishonari na serikali, lakini angalau walikuwa na shule Waislamu zao wakisomesha watoto wao. Ikawa sasa wamevunjwa nguvu, wametolewa uwezo, hawawezi kufanya lolote. Na hali hii imekwenda kwa miaka na miaka na miaka, mpaka alipokuja Rais Mwinyi mwaka 81 akasema, sasa Waislamu mnaweza na nyinyi mkafanya tasjila ya vyama vyenu vikuhudumieni. Ndio pale ahueni ikatokea, na ndio haya unayaona leo. Kuna shule, kuna vyombo vya habari, kuna radio, kuna televisheni za Kiislamu. Lakini ule msingi wenyewe ukawa ushaweka kuwa Waislamu hawa hatutaki wapate chochote ambacho kinaweza kuwanufaisha. Nitakupa mfano mwingine. OIC walitaka kujenga chuo kikuu hapa katika miaka 70. Serikali ikataa kutoa kibali. Waarabu hawa wanakuja hapa wataleta Uislamu. Chuo kile kikienda kujengwa Mbale, Amini wakati wa Amini. Mwaka wa 97 Darul Iman kutoka Saudi Arabia wamekuja hapa, wamepewa kibali, wamenunua ardhi na wakawalipa wenye ardhi zile fedha nzuri kabisa. Ujenzi tu unataka kuanza, vyombo vyote vya habari, Waarabu wapora ardhi Kibaha, ishole kujibu Kibaha. Fikiria mfadhili anakuja kukusaidia, halafu asubuhi anasoma kwenye gazeti, anaambiwa yeye ni mporaji wa ardhi na anatajwa kwa kabila yake. Wale ambao walikuwepo miaka ya 90 ile wanajua moto gani uliwaka. Wale wakaondoka bwana, wakachukua pesa zile kuzipeleka Somalia. Sasa hapa marehemu Aboud Jumbe kaingilia kati, akawaambia Darul Imani, hizi pesa nyinyi mlileta kwetu, na kama bara hawataki Waislamu wajengewe shule ya ufundi, leteni. Tanzania ni nchi mbili, leteni Zanzibar, sisi tutakupeni kila kitu, tutajenga. Na hiki kisa mimi nakijua vizuri sana, kwa sababu katika watu ambao Mzee Jumbe aliwatia katika kamati yake ya ujenzi wa hiyo shule, mimi nilikuwapo na watu wengine. Tukamshauri Mzee Jumbe, kaambia sasa Mzee Jumbe, isiwe tena habari ya shule ya ufundi, waambie walete pesa ikijengwa chuo kikuu Zanzibar. Ndio kile chuo cha Tunguu kikajengwa. Lakini katika mkutano mmoja, na mimi nilikuwepo na Salmin Amour alikuwepo, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa hilo. Waziri wa elimu wa Tanzania alikuwepo, bila kificho akasema, hamuwezi kujenga hii, lazima kibali kitoke Dar es Salaam. Na mimi na hakika kibali cha kujenga chuo hiki hakitotoka. Komando akasema, mimi ndo rais wa Zanzibar, nyinyi fanyeni kazi tukupeni, mimi nitafanya kazi yangu rais. Wanataka hawataki, chuo kitajengwa. Naam, chuo cha Tunguu kile kipo pale, na ninashukuru kitu kimoja, walinialika mimi pale, wakaniomba nimzungumze Sheikh Hassan bin Amir.
Sasa basi, hii imekuwa ni hali ya kawaida kuwa hawataki kitu chochote. Na kama utapata nafasi uelezwe wewe wafanyabiashara kutoka nchi za Kiislamu kama Malaysia, wakifika hapa na project miradi mikubwa mikubwa mizuri ya kunufaisha nchi, ukaona ule ugumu wanaowekewa mpaka wanakimbia, wewe utaogopa. Naamini wenyewe wananisikia na wanajua kuwa mimi ninachosema ni kweli. Sasa toka asubuhi na mapema, mimi sikushangaa niliposikia Waarabu wameuziwa bandari, kwa sababu ni mwimbo ambao umezoeleka zaidi ya miaka 50 ya uhuru, na hii imekuwa kama kawaida. Fikiria wakati wa Ali Hassan Mwinyi, wanajumuika watu wa magazeti, wanamwalika mtu ambaye wanajua anayesema vibaya Zanzibar, anasema vibaya Muungano, anasema vibaya Waislamu, wanamwalika kwenye press club aje azungumze. Anatoka hapo anaalikwa chuo kikuu na anazungumza pale, anaishambulia serikali, anamshambulia na rais. Nimesoma kitabu cha Mzee Mwinyi, Maisha Yangu. Ndani ya kitabu kile anasema Tanzania hakuna udini. Sikutaka kusema kuwa Mzee Mwinyi hasemi kweli, mimi nichukulia huyu mtu mzima, kiongozi aliyotawala, muungwana, muungwana hawezi kusema ilikuwa kadha wa kadha wa kadha, walifanya kadha wa kadha. Mwinyi akishambuliwa mpaka na magazeti ya serikali na chama chake, ambaye yeye hicho chama yeye ndio mwenyekiti. Alikuja hapa Ahmed Yahya wakati, naam.
Tukumbushe kitu kimoja, hatujakwenda mbele, tukumbushe kitu kimoja Bwana Mohamed hapa kwamba magazeti haya wakati yanaandika hivyo, waliokuwa wahariri na waliokuwa viongozi wakuu wa magazeti walikuja wakawa marais baadaye.
Mimi nitakukumbusha moja.
Naam,
Alipokufa Abdu Sykes, alimpokea Nyerere, kadi yake namba 3, kadi namba 2 ya mdogo wake Ali, kadi namba 1 Nyerere.
naam.
Magazeti ya Nationalist na Uhuru hawakuandika hata obituary yake, taazia yake kuandikwa. Unashangaa hii ya Mwinyi bwana, mshangaa hilo. Ahmed Saleh Yahya akaja kutoka Uingereza, lana kaja hapa akanipigia simu, akaniambia Mohamed, naomba tukutane. Nasikia wewe una hoteli yako unaipenda sana, kwenda kunywa chai, nakukaribisha chai hapo. Mimi nikarudi kwa Wamarekani. Wamarekani wanasema there is no free lunch in America. Ukiona Mwamerika amekwambia twende tukale chakula, basi ana jambo lake. Nikajua Ahmed Saleh Yahya ana jambo hili. Ananiambia Mohamed, vipi? Vipi bwana? Nyinyi mmekaa hapa, wewe Rais Mwinyi anashambuliwa, wewe umekaa kimya, huandiki chochote kuhusu yeye. Nikamwambia sasa unamshambulia bwana, sasa si chama chake mwenyewe bwana. Sasa mimi bwana, hebu niandikie kitu. Nikaandika makala Tanzania's Religious Politics, na cover yake ilikuwa ndo lead story. Mwinyi amekaa kwenye meli juu, kwenye meli inapigwa na torpedo, mabomu yale ya kuzamisha meli.
African Events ilikuwa sio?
Africa Events.
Nakumbuka hivyo. Nilikuwa mdogo lakini nakumbuka.
Sasa mambo kama hawa watu wamefika hali sasa wamekuwa na kiburi ambacho hakistahimiliki. Mtu jana imewekwa clip kwenye YouTube. Mimi nimeiona, ilikuwa mpaka wakati ule ilikuwa ina muda wa saa 6. Anamzungumza rais kama anamzungumza Mohamed Said. Anasema mtu anasema rais kajificha. Rais anaweza kujificha rais?
Marehemu Mwalimu alikuwa na msemo wake, anasema huwezi kuwa rais ukawa nusu, yaani ukawa wewe nusu rais, ukikaa rais una madaraka yote kamili, unayo madaraka yote kamili. Kiburi kimefika hali hii, wanasema bila hata ya kubakisha maneno. Ungwana gani huu? Wazee wetu wangemfanyia Nyerere vile akifika pale alipofika. Ndio nikasema tuanze na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Laiti yeye kwa kauli yake angewaambia hawa, mimi ni ndugu zangu, mimi nisingetawala nchi kama si hawa. Sheikh Hassan bin Amiri kwa kauli yake moja tu aseme
Nasema lakini angalau kabla hujakuja kwa Sheikh Hassan bin Ahmed, nasema angalau Nyerere wakati anaaga hotuba yake ya mwisho, nakumbuka alitoka Karimjee kwa wazee wa Dar es Salaam, aliakiri hayo kwamba yeye kaja hapa mjini akiwa hana hanani, akapokelewa na wazee wa Dar es Salaam. Au hakusema ya kutosha, au alisema mwisho?
hakupokelewa na wazee, Muhammad hakupokelewa na wazee, wazee walikuja baadaye, alipokelewa na Abu Sykes, hakupokelewa na wazee. Na hapa ndo lilipokuja tatizo la historia yetu,
Naam,
hapa ndo lilipokuja tatizo la historia yetu. Nitakwambia wewe unakijua kitabu changu, kitabu cha maisha ya Abu Sykes. Profesa Harub Othman, Mungu amrehemu, aliposoma kitabu kile hakustahamili, aliomba miadi na mwalimu, akamwambia, mwalimu alikuwa kitabu kile kisha kisoma, akamwambia mwalimu, lazima na wewe useme, kwa sababu haya yaliyosemwa humu yamevunja legacy, kwa Kiswahili tunahitaji
uhalali wako au alama yako.
imevunja alama yako yote katika historia ya Tanganyika na uhuru wake. Lazima na mwalimu alishakata kabisa yeye kuandika maisha yake, akusudi la kumpelekea mtu akakataa, anaja, lakini alikubali kwa sababu yale niliyoweka mle yalikuwa mazito, na hasa kipande cha mwisho kabisa ambacho nailaumu serikali, kwa nini imefikia imewaweka Waislamu katika udhalili wale. Leo kama watafanya utafiti ndani ya bunge la Tanzania kutizama watu na dini zao, aibu. Sikwambie serikali nzima, Waislamu hawapo. Na ndio maana sasa tumekuja kuwa na kitu kingine kimejenga hatari ya watu wa imani moja kushika serikali na kile kilichokuwa ndani yake. Hawa wana hakika watakwenda mahakamani, mahakama kuu, kushtaki serikali na watashinda, kwa sababu wako kila mahali. Kuna vitabu naweza nikukwambia ni msome muone wapi tumefika, na havikuandikwa na Waislamu. Kimoja kitabu cha Begin, kingine cha Sivalon, na labda nakwambia hebu msome na Njozi. Kajaribu kueleza kitabu cha Njozi kiliwatisha zaidi.
Kipi imebadilisha killings au cha
Naam, wakakipiga marufuku hiki kitabu, kukutana nacho nyumbani kwako ni kosa la jinai, utafungwa, kwa sababu kila kitu kiliwekwa wazi.
naam.
Sema hii ndio nchi yetu ilipofika hapa. Kuna mahali anasema Njozi, kwa nini mwalimu katika kuaga kaenda kuzungumza habari ya usawa, kukaweka hali sawa? Kwa nini kalileta hili? Akinyamaza kimya ingekuwa salama, mimi nisingejibu. Sheikh Mohamed, tupo katika hali ngumu sana, na Mungu bariki Waislamu. Maandamano ya mwisho wamefanya 2012, wanalalamika kwa baraza la mitihani linahujumu shule za Waislamu, linahujumu, na vikatoka vitisho vingi sana, kwa sababu Sheikh Ponda alitangaza maandamano, vitisho vikatoka kuwa atakakwenda kwenye maandamano, lakini Waislamu hakukubali. Ponda nakumbuka hotuba yake alizungumza msikiti wa Kichangani, alizungumza kwa kama dakika 5 tu, Na hapo ushahidi kamili wote waliokuwa inatendeka kwenye baraza la mitihani upo. Vijana wetu wamefanya uchambuzi, kila kitu upo, kuwa kuna njama dhahiri za kuwafanya Waislamu wasisonge mbele katika elimu. Ponda alipomaliza alisimama akaelekea kibla. Mimi niko chini ya miguu yake na kamera yangu na tape recorder yangu, nina rekodi kila kitu. Akisema, jamani, mimi nitakuwa mbele kwenye maandamano hayo yanayoongoza. Kama hatukuandamana kwa hili, tutaandamana kwa lipi? Hili limetokea, wanasema tutafanya maandamano, watu wamefanya maandamano. Wallahi mimi nashukuru kwa Waislamu kufanya maandamano. Hawa huenda vyombo vinajua Waislamu wanatukutika ndani kwa ndani, wana hamu na wao kuonyesha hamaki zao. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu wanajua, wameona SGR jenga, wakija Waislamu katika nchi, kuna Waislamu wenzao watanufaika. Hata wakiona msikiti mbovu watasema jengeni pale, wakiona madarasa mbovu watasema jengeni. Nitakupa mfano mmoja. Walipokuwa baada ya ile 9/11 walikamata kamata watu hapo. Katika mtu mmoja walimkamata ni mzee mmoja tajiri, yeye anajenga misikiti huko mikoani. Katika kumjadili, mtu mmoja akauliza, sema huyu mzee mimi namjua, mtu mzima tena mgonjwa hivi sasa, nasikia amekamatwa huko ndani. Huyu mimi sijasikia sifa yake ya ugaidi. Mimi ninavyo, watu wote wanamjua huko kwao aliko, mjenga misikiti, mchimba visima, na anasaidia sana jamii katika mambo mengi sana. Sasa anakamatwa vipi? Au kosa lake ndio kujenga misikiti? Na katika hao alikuwapo mwandishi mmoja akisema, huyu nawe naona ameorodheshwa, huyu katika jamii ya Waislamu, huyu wanamtambua kama mwandishi ambaye yeye amepoteza muda wake mwingi sana katika kutafiti historia ya Uislamu na kuandika. Sasa mnamuorodhesha akamatwa kwa lipi? Hii ugaidi. Sasa hizi ndo hatari ambazo zinazotukabili, kuwa tumefika mahali jamii moja katika nchi inahodhi serikali peke yake na wengine wote wanakuwa nje, na hili ni tatizo, lakini serikali inaliogopa kulisema wazi tatizo hili. Wanadhani linaweza likajiondoa wenyewe, lakini kila kukicha mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Mpaka hapa nilikupa habari ya maandamano. Ukitembea tembea katika vijikahawa hivi, barza hizi, watu wanasema hivi, kwa nini hatuandamani hawa tukawapinga hawa mambo yao haya hivi na hivi? Lakini watu wana akili, wanasema hapana, hatuwezi kufanya yale ambayo wao wanafanya. Wao wametoka wamekamatwa na askari, na sisi hapana. Sisi tunachoweza kufanya ni kuwakumbusha wajibu na kuwakumbusha tulikotoka, tuwaulize yale mapenzi yaliyokuwapo. Mwalimu Nyerere anafika Dar es Salaam, anapokelewa na Waislamu, wanamfikisha mpaka pale kufika. Nani kayapoteza mapenzi haya? Huu uadui uliokuja sasa hivi dhidi ya Waislamu, nini sababu yake? Nani yuko nyuma ya uadui huu? Kipi kibaya ambacho Waislamu wamefanya kuwafanya wenzao kiasi waseme hawa watu ni hatari, sisi tuna haja ya kujikinga dhidi yao? Ndio nikasema laiti Mwalimu angelisema ukweli. Sheikh Takadiri alipishana kauli na Mwalimu ndani ya mkutano wa tano. Basi ile hamaki ya Waislamu ilikuwa kumfukuza chama 58 hiyo, baada ya kura tatu. Kura tatu ilileta matatizo makubwa, kwa sababu kura tatu iliwaleta watu ndani ya tano Hawakuwepo katika harakati za kupigania uhuru. Takadiri aliuliza, akaambia shekhe, haya tutakuja kuzungumza sisi wenyewe, serikali yetu chaishika bwana, unataka kuwapa Waingereza fimbo ya kutupigia bwana. Na walisema toka mwanzo, yeyote atakayeleta swala la dini ndani ya chama cha tano tutamfukuza chama, na yeye ndo akawa mtu wa kwanza kufukuzwa.
Na wakati huo mahususi kabisa walipokuwa wakisema yeyote ambaye ataleta swala la udini katika chama, walikuwa wakimaanisha Waislamu, kwa sababu ndio walikuwa ndio ambao
Sasa hizi, kwa sababu ukisema dini ni kuwa unaleta Uislamu, ndio ilikuwa wenyewe, na mpaka leo ukisema dini, huyu mdini ni kwa huyu kaleta Uislamu ndani ya chama, lakini ikisoma Qur'ani ndani ya mikutano ya tano, ni Nyerere yupo anasikia, anajua yote haya. Mnazi mmoja pale, si siri. Maka si jambo la kusema kama si. Sikiliza maneno haya ya nyimbo. Inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Utapata wapi maneno haya ya inshallah Mungu yupo kama si kwa Waislamu? Eh? Hivi vitu vinafahamika, lakini wanadhani kuwa serikali inadhani kuwa hili jambo ni nyeti mno, hatuwezi kulizungumza sisi kwa sababu litatupeleka mbali mpaka vile viini vya huu ubaguzi, nani alisimamia ubaguzi vitakuja. Kitabu cha Naam
tuje. Naam, nilikuwa nasema kwamba kwa wote vile ninavyodhani, ninavyofahamu kusoma yangu ninavyozungumza haya, humaanishi kwamba unapinga kuendelea mjadala kuhusu hayo, maana chimbuko lake ni mjadala umeanzia katika masuala ya bandari, mikataba na kadhalika, lakini unachozungumzia wewe ni kwamba mjadala huu umezua kitu kingine cha ziada, au pengine umekidhihirisha kitu ambacho kilikuwa hakionekani waziwazi, au tuseme hakikuwa kimetajwa ndani yake.
Muhammad, unadhania hoja yako hiyo utakwenda kumwambia Muislamu leo kuwa hii ule mkataba una matatizo ndio maana wanaupinga?
Naam,
Akusikilize. Kuna mkataba ambao una matatizo kuliko memorandum of understanding, makubaliano baina ya makanisa na serikali.
kanisa na serikali.
Kuna
Naam.
mkataba mbaya na wa ubaguzi kama ule, eh? Mbona wakusema ubaguzi mkataba ule huu? Kwa sababu manake hapo tulipofika tumefika mahali pabaya kweli kweli. Fikiria Waislamu wakitoka mtaani wakisema tumechoka na hizi fitna, tumechoka na nyinyi na hizi fitna zenu. Kila mnapoona Waislamu watunufaika, basi mtatie, hamtaki nyinyi kuona kitu chochote cha Waislamu katika nchi hii. Patakuwa na salama hapo jamani, eh? Wallahi inashangaza, lakini wako watu ushaona tarehe hii, Nape akasema kwenye bunge, ingawa not so many words, lakini kawaambia angalieni jamani, angalieni. Na mpaka sasa hivi Waislamu wamenyamaza, hawasemi, wako kimya. Lakini huwezi leo kumwambia Muislamu kuwa hawa wanapinga hii kwa sababu ya mkataba mbaya, kwa sababu historia yao sio hiyo. Historia yao wao, makitoka mwanzo wamesema Waarabu, Waarabu inaingia nini? Mbona tukusikia hapa kusema hawa Wajerumani, hawa Waingereza, hawa Wafaransa, mbona wasemi hivyo? Lakini akishaingia Waarabu wanashindwa tu kusema Waislamu, wanataka kujificha kwenye Uarabu, na wajui kuwa propaganda hizi ndizo zilizoua watu wengi Zanzibar. Nyinyi Wazanzibari mnazijua hatari ya propaganda hizi, na naamini mnatuona huruma.
Mm-hmm.
Hawa hawajifunzi, kwa hawa hawajifunzi kwa lugha hizi zimeteketeza watu, eh?
Kwa hakika, naam, kwa hakika mimi naam, mimi nikiwa kama Mzanzibari na bila shaka Mtanzania kwa maana hiyo, kwa sababu ya Uzanzibari wangu, na ninapoangalia tarehe ya nchi yangu na yale ambayo yalizuka katika nchi yangu, sikuwa nimezaliwa, lakini nimeyasoma, nimeyasimuliwa, nimeyashuhudia, imekuwa sehemu ya familia na sehemu ya kila makuzi yangu. Halafu nikakuta kwamba leo hii pia upande mwingine wa kwenu nyinyi huko upande wa Tanganyika, hizi rhetoric wanasema balagha, hii lugha hizi za kibalagha katika suala kama hili linakuja, nauliza kama kwamba akili hasa imewekwa pahala gani panapohusika mustakbali wa taifa, mustakbali wa mtangamano wa watu. Ndio swala ambalo ndio maana hasa kutafuta katika tuzungumze, maanake nimeona umeandika mengi kuhusu masuala haya Nikasema kwamba nataka nijue kutoka kwako, nichimbue kutoka kwako, hasa kichwani mwenu mnafikiria nini na unaiona nchi yako inaelekea wapi katika hili, kwa sababu nchi yangu mimi ilipata hasara katika mfano huu.
Majuto mjukuu.
Majuto mengi.
Sisi tusubiri, tusisubiri majuto mjukuu. Waingereza wanasema they've done it once too often. Wamefanya mambo mara nyingi sana, wamepita kimya kimya, lakini hilo uliangalie. Na bahati mbaya, bahati nzuri, Rais Mzanzibari, Rais Muislamu wanaleta habari hii. Itafika mahali Waislamu watasema sisi hatutaki kuona idara yoyote, mmekaa nyinyi watupu, nusu kwa nusu. Watakuja kusema wazi wazi, ili ipatikane salama, tuwe sawa kwenye serikali. Ndio wanachokitaka hiki, ndio wanachokitafuta. Hii nchi imekaa kwa salama, tumepambana na Uingereza kwa salama kabisa. Eh? Propaganda za nini? Propaganda za nini? Wamekuja na sisi ndio wengi, Waislamu wamekaa kimya. Nyinyi mngekuwa wengi ndio mngeikomboa nchi hii. Hakuna nchi duniani ambayo minority wamesimama kupambana na wale waliovamia nchi na kutawala. Ni sasa kwenda kuambia Wahindu kwa nyinyi mlikaa pembeni, Waislamu akina Muhammad Jinnah wakaikomboa India, watakusikiliza wapi? Hiyo iko wakubali kama Waislamu wana mchango mkubwa katika nchi hii, wakubali, wakubali. Kuna mengine Mohamed, mimi siwezi kusema. Hatuna haja ya kuwaudhi watu, hatuna haja ya kutaharuki. Hali hii imeshakuwa ngumu, sisi tufanye hali ipoe, tuipoze.
Naam, naam.
Kama wao wanaamini kuna matatizo katika mkataba, waondoe hizi lugha za Waarabu. Tutizame matatizo kwenye mkataba, tutengeneze, tuendelee mbele na wawekezaji hawa. Lakini kuwatoa wawekezaji hawa ni kuwadhalilisha Waislamu. Kwa nyinyi mnachokitaka ndio kinachokuwa, kwa sababu mnaweza mkaleta mwekezaji mwingine asiye Mwarabu na hawa wakasimama wakapinga, itakuwaje? Au kwa kuwa hatu wanasheria, hatuko kwenye mahakama, hatuko wapi, mnadhania hawawezi. Vurugu huanza hivi hivi, lelele, mwisho inakuwa ngoma. Haifai, haifai, haifai. Tufike mahali tuseme, jamani, hebu tujitizame upya. Hii ndio Tanzania inayosifiwa, hii kisiwa cha amani ndio hii. Tunataka kufanya nini? Mwalimu alipata kusema wale Burundi, Rwanda walikuwa kama sisi wale. Maarufu ya hotuba hii. Sasa walikuwa kama sisi, msishangaa wamekuja kwa vile. Naam, Sheikh Mohamed.
Naam. Sheikh Mohamed, somo yangu hakika maneno ya kutafakari kwa kina kabisa, na maneno ambayo labda wanasikiliza wanaweza wakapima kwenye mizani na wakaangalia wapi ambapo mambo yamekwenda sivyo, yamekwenda kombo, na wakayarekebisha. Kwa sababu kama mambo nimesema, bila shaka mimi na wewe si watu ambao tunapinga mjadala, tunashiriki mjadala, tunapenda mjadala, tunaanzisha mjadala kwa hakika, na ni sehemu ya mijadala hiyo. Lakini kile ambacho nimekisoma na nimekiona kwako na kwa wengine, na baada ya kukusanya taarifa ambazo zinaendelea, nikaona tuzungumze na wewe kwa sababu kuna makando kando ya mjadala ambao sasa yanafanywa ndio kiini cha mjadala wenyewe. Makando kando haya ambayo tumesema kwamba ni kutumia balagha ambayo inajenga mpasuko wa kijamii na mpasuko wakati mwingine wa kidini, mambo ambayo ni hatari sana kwa kila taifa ulimwenguni, na kila taifa linapaswa kuzingatia namna ambavyo misingi yake ya kuwa na umoja imekuwa imara kuliko ni misingi ya kuwa na mpasuko, kwa sababu taifa likipasuka hakuna ambaye anabakia salama. Labda kauli ya mwisho ilikuwa baada ya hapa, Sheikh Mohamed, ingelikuwa unapata wasaa wa kuzungumza uso kwa macho na wale ambao wanahusika na jambo hili, upande mmoja mjadala, upande mmoja mamlaka, ungesema kitu gani?
Ningeambia jitizameni na tizameni fursa ambazo nchi hii imekupeni, fursa ambazo jamii nyingine hawapo. Mmeshika kila kitu, kuweni watu wa kutosheka. Nyinyi si watu wa kuleta maneno hayo. Hao wa kuleta maneno hayo wamekaa kimya. Kila kitu mnacho, serikali nzima iko mikononi mwenu. Si siri, si siri, macho yako yanaona. Huhitaji hata kwenda kumhesabu mtu, jicho lako linakuonyesha. Basi tushekeni na haya, tusonge mbele na tuijenge nchi yetu kwa amani, na turejeshe yale mapenzi ambayo misingi yake iliwekwa na waasisi wa nchi hii. Ni ile tu Sheikh Mohamed.
Jazakallahu khair. Asante sana kabisa somo yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu alete sakina, utulivu wa nafsi manake kwa watu wote, pande zote ambazo zinashiriki mazungumzo haya ziwe na sakina, tangulize maslahi ya pamoja ya taifa, kwa sababu ni nchi ambayo ni ya wote na kila mmoja ni sehemu yake.
Kwa wote, kwa wote.
Hizi lugha balagha ambazo zinatumika ziache kutumiwa na isiwe sababu katika sababu za kuwafarakanisha watu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nafasi ya kuzungumza mara nyingine.
Na moja tu la kumalizia,
Tafadhali.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia Waislamu, jambo lolote ukilitia upole litapendeza. Na mimi naomba kuwapongeza Waislamu kwa hii subira walioonyesha, utulivu, wanasikiliza, hawatoki wakasema maneno ovyo kama wenzao, wamefuata ile ile suna kwa jambo ukilitia upole linapendeza. Na ndio maana wewe umepata nguvu ya kuniita ukanihoji. Ingekuwa watu wamepigana jana hapa, umesikia watu wamevamiana hapa, wameingiana manguoni, mwilini, maungoni, usingepata nguvu ya wewe kusema hebu tufanye hili jambo, tulizungumze hadharani. Asante sana Sheikh Mohamed.
Asante, nashukuru sana. Ingawa pia niseme kwamba hili nimeuliza nukta muhimu sana kabisa hii ya upole na namna ambavyo watu wamekuwa wakiliendea jambo hili, ingawa kuna la kusema kwamba nimeona baadhi ya watu ambao wanatumia pia wao jukwaa la Uislamu alafu wanashambulia watu mmoja mmoja kwa maneno, wanatoa video mara kwa mara, na hii bila shaka nayo pia inawafanya kwamba waonekane kwamba wanazidisha mtafaruku ambao tayari ushakuwepo.
Unawajaza watu kaidi, haifai, hayo haifai.
Kabisa.
Hayo haifai. Sisi hatuko huko, sio aliotuachia wazee wetu haya.
Naam, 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 kabisa kabisa. Asante somo yangu. Mwenyezi Mungu akubariki na inshallah tuweze kupata muda wa kuzungumza mengine kwa salama na amani.
Asante, amen. Asante.
Asante. Naam, basi mtazamaji wetu wa Gumzo GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Leo ilikuwa ni hadithi ya mjadala ambao unaendelea nchini Tanzania, na si kuhusu mkataba wenyewe ambao unazungumzwa kwamba ndio kiini cha mjadala, lakini makando kando yake, lugha ya balagha ambayo ndani yake inaonyesha mitafaruku na mitikisiko ya kijamii, kidini na kibaguzi, ndio ambao tumezungumza hapa na somo yangu Mohamed bin Saidi ambaye ni mwandishi mwanahistoria nchini Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.